Sasa kuna mtu anataka kukubali. Ona kitu inafanyika Chebukati. Hakuna matanga tumeshaona hivi, imetangazwa tu pap. Watu wana celebrate pap. Yaani imetangazwa tu pap. Watu wana celebrate pap. Ndiye nataka kusema. Nataka kumwambia huyu jamaa atakuja after huyu Chebukati. Kama utaenda tu hivi we pia utakaa tu 2 years, 7 months na 21 days. Ule ya kwanza alienda na 2 years. Nataka kusema hivi ndugu zanguni. Ile kitu umefanya kwa hii dunia, ile kitu umefanya, watu watakumbuka naye sana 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 sana. Hata unaona vile tunaongea hivi, watu watakumbuka mimi na wale wengine tutakumbukwa. Na wewe ulikuwa unafanya nini? Wewe ulikuwa unasema nini? Wewe ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unasema, ulikuwa unaongea juu ya ukabila. Ulikuwa unasema pande gani? Na ulikuwa umesimama na ukweli ama ulikuwa pande gani? Sikudanganyi. Hii kifo ya Chebukati ni kama lesson. Umejua we ni MCA, we ni MP, we ni senator, we ni governor, we ni women rep na we ni president. Learn a lesson. If you cannot learn a lesson, baba, sikudanganyi. Sikudanganyi, itakuwa tu hivi hivi tu. Mahali wa Kenya imefika saa hii, baba, ni kubaya. Kenya waogopi chochote. Wana celebrate. Unaona vile tuli celebrate na bado sikudanganyi, mahali imefika bwana, kifo iko. Hata mimi ni mimi nasemanga kila siku, one day one time sitapata nafasi ya kuongea. Na hizi clip tunapiga, watu wataplay na watasema kweli Songa Songa alikuwa anasema hivi na hivi na hivi. Ndiye nasema ukipewa kazi kuwa genuine. Kuwa genuine. Watu wengi wengine wanalia about Chebukati amefanya. Kusema tu kweli, Mkenya ni Mkenya. Usiseme ati side fulani side fulani, no. Kuna vitu zingine bado tunangoja tu. Tunangoja. Mimi niliongea kitambo during maandamano time. Ndiye nilisema mimi mwenyewe nimeona clip na tena nimwambia Mungu, huyu Chebukati atakufa siku gani? Na tumempea tu hata hii wiki, hata hii Sunday ama maombi. Bwana Mungu wa saa hii si mzee na anajibu maombi. Nataka kumwambia wale wanaenda kusimama president 2027, si mchezo. Mahali Kenya imefika bwana, si mchezo. Na Wakenya wanajua tu hapa wakiwin, Wakenya wanajua tu wakiwin. Nataka kumwambia ule mtu atakuja kukua chairman ya IEBC, ende uone kitu hasa kasa amesema. Ende tu uangalie kitu vile alitweet. Alisema nini? Anashangaa na wale bado wana apply hiyo kazi. Ukiona hivi vile wakati watu wana celebrate saa hii Chebukati, unaona vile watu wanapiga sherehe. Wewe unakuja nyuma yako itakuwa hivyo. Kama huwezi kuwa mtu genuine, huwezi kuwa mtu genuine. Bwana, kama Ruto atashindwa 2027, jua utabeba maisha ya Wakenya more than 65 million watakuangalia tu hivi. Wewe ndio umebeba maisha yao. Na wewe ni maisha ni mtu ngapi? Ukijua wewe mwenyewe huwezi fanya hii kazi, mandugu zangu ama sisi wangu, achana naye. Kaa kwa nyumba yako, kula mboga yako polepole kuliko Wakenya watalia na jina yako. Ona Chebukati alipewa pesa na hiyo pesa sasa ameenda naye wapi? Vile alitoa tu hiyo hiyo result hii, Chebukati akagonjeka mpaka akakuja kifo yake. Bwana Kenya, wewe uko pale unataka kukufavor, hata umesema huyu ni community yangu, huyu ni jamaa tulisoma na yeye, wacha nitangaze hiyo kitu. Tangaza kitu unajua. Ukiona ni ngumu, bado nataka kumwambia, ukiona ni ngumu, ukiona ni ngumu, umeona result ni ngumu. Bwana, ukiona election ya Kenya inakuanga ngumu sana. Inakuanga ngumu kutoa result juu wa Kenya wako wamesoma hata kuliko huyu jamaa wa IEBC, wamesoma kuliko. Sikudanganya, hii vita inatokanga hapa Kenya. Wale watu wanakufanga. Wanakufanga juu ya hii IEBC, hii IEBC moja tu. IEBC ikishatoa result, watu wanaanza kupigana. Mtu anasema nimenyang'anywa, wengine wanasema ni hivi. Sasa kuna mtu anataka kukubali. Ona kitu inafanyika Chebukati. Hakuna matanga tumeshaona hivi, imetangazwa tu pap. Watu wana celebrate pap. Yaani imetangazwa tu pap. Watu wana celebrate pap. Ndiye nataka kusema. Nataka kumwambia huyu jamaa atakuja after huyu Chebukati.
Kama utaenda tu hivi wewe pia utakaa tu 2 years 7 months na 21 days. Ule ya kwanza alienda na 2 years 7 months with what? 23 days. Chebukati na 22 days. Chebukati ndiye ameenda na 2 years 7 months na 23 days. Wewe yako pia itakuwa tu hivyo hivyo tu. Juu maombi watu hawezi kufa na jina yako na ukule. Sikudanganyi. Unaona hata huyu amekwama huko Uganda, huyu amekwama huko Uganda, huyu amekwama huyu. Huyu amekwama Uganda hii. Nasema tu hivi. One day mi clip watarudi kunini. Ile siku atalala tu hivi, hata sisi wa Kenya tuta celebrate huyu wa Uganda huyu. Unaona huyu wa Uganda huyu? Na kuna wengine I don't want to mention their name, bado wako area tu. Saa hii hata hapa Kenya kama wewe ni MCA na ufanye vile wa Kenya wanataka, ukikufa wanakuanika na tuna celebrate. Hiyo ndio hivyo tu. Saa hii sasa hiyo ndio mtindo. Hata tukisikia tu umepata accident bado unagoroma kwa OC, tunaomba tu Mungu wewe uende. Si mchezo. Beta hata watu wawili wabaki hapa Kenya, wawili tu hivi. Wabaki hata watu wawili hivi na wana enjoy maisha ya Kenya. Tujakata beta tubaki hata watu 1 million na ni watu wazuri kuliko tukue na watu wengi na tukisapigia kura anaenda kunyanyasa huko. Bwana siku nanganyeta siku kuna siku kitu itafanyika kwa hii parliament. Ndio watajua Wakenya. Umejeta ile kitu siku itafanyika kwa hii parliament. Ndio watajua Wakenya wamekasirika. Wakenya wamechoka. Watoto wanasoma, wazee wamekwamilia kwa kazi. Unaona hata wazee wamekwamilia kwa kazi hao wazee. Sikudanganyi. Mungu ndiye anapangia kila mtu. Na hao watu naomba Mungu sana. Unaona vile watu wana celebrate kwa Chebukati, hii Chebukati hii itakuwa hivyo tu. Itakuwa tu hivyo hivyo tu. Wakenya saa hii bwana, nimekubali Kenya ni nchi poa sana. Na wameshikana tu hivi. Saa hii bado wametega tu. Hiyo sikio hii. Bado wametega tu. Wanajua nani iko pande gani tena. Sasa hii wanaangalia tu. Umesikia kwaje? Sasa wanasemaga tu. Na nani unasikia kwaje? Tulisikia nani mgonjwa? Ameenda ama hajaenda? Na wako ready, Wakenya wako online usiku na mchana. Ya Chebukati ya unasikia ako wapi? Na umesikia alipata accident na ameshaenda mama hajaenda. Akienda tu hivi maneno. Nataka kumwambia uone ule mtu atakuja. Ndugu yangu ama sisi wangu, unakuja kwa IEBC. Unakuja. Jua wale watu unaenda kudeal naye wamesoma kuliko wewe na wamekopea tu mamlaka hapo. Hata hii ya Koome hii ya Koome. Ule mtu ataingia hapo after Koome kwenda. Sikudanganyi. Mtu kama Maraga hata sasa tusikie Maraga ni mgonjwa. Tutamwombea Mungu apone. Tukisikia hata Maraga anataka damu tu. Anataka damu, ongezewe damu. Umejua Wakenya ngapi watatoka? Na nataka Wakenya waniandikie pale. Saa hii Chebukati alienda. Unataka nani tena aende nyuma yake? Wakenya usiogope, tag tu pale. Mimi nataka huyu fulani aende. Yeye pia tumechoka na yeye. Na Mungu atasikia maombi. Asante.